Zamaradi, naamini kwamba mpaka umesimama unaitangaza, unaizungumzia ORA, bila shaka ni product ambayo ushaitumia.
Yes.
Ulishakuwa binti, unajua wasichana, unajua kina mama, unajua changamoto za pedi nyingine Tanzania. Kuna mtu sasa hivi anatazama atajiuliza, kwa nini nitumie ORA? Vitu gani unaweza kuvitaja hata vitatu ambavyo Zamaradi umevi experience kama changamoto kwenye pedi nyingine, na sasa hivi unawashauri wakina dada, wakina mama wote wanatakiwa sasa hivi kutumia product ya ORA? Yes.
Kwanza kabisa ile freshness. Unajua ukiwa kwenye hedhi ni kipindi fulani ambacho kina tabu kidogo. Kwa hiyo kuna hedhi inakuja na vitu vingi. ORA ina kitu kinaitwa mint. Mint ni kitu ambacho kinaleta harufu nzuri, lakini kinakufanya hata wewe mwenyewe ujisikie fresh. Sio tu kwa mtu mwingine aliye karibu yako, lakini hata wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ile freshness ni kitu kikubwa, lakini vile vile inanyonya katika namna nzuri na haivuji, kwa maana ya kwamba pedi nyingine unaweza ukavaa lakini ikakuchafua kwa namna yoyote kutokana na ule muundo wake, lakini kwa ORA inakaa vizuri kabisa. Na kingine kikubwa, imezingatia sifa nyingine zote za kiafya, kwa sababu nitasema tatu ni nyingi, zipo sifa za ORA. Kwa hiyo kiafya ni pad ambayo imezingatia kila kitu, haina athari yoyote. So bado na recommend kwa msichana, mwanamke. Yani kuna mtu aliuliza swali kwamba kwa nini hii ni kwa ajili ya watu wa Masaki tu? Hapana, hii ni kwa ajili ya kila mwanamke, haijalishi huyu mwanamke anatokea wapi. Kwa hiyo ORA ni kwa ajili yake, awe ni msichana ambaye ndo anaingia period kwa mara ya kwanza, kuna size zao, awe ni msichana wa kawaida makamo, kuna size zao, awe ni mama, kuna size zao. So ORA is for every woman. Yes.
Kuna swali lingine tena, karibu.
Maswali yangu yanaenda kwa Priscilla.
Okay.
Karibu. Unaweza ukasimama.
Hi.
I would like to know how long is the contract and how much money do you earn?
Thank you for that question, but that's a private question, yeah. But it's not small money.
All right. Haya.
Swali lilikuwa la Prisi, lakini naomba la pia niliongezee. Prisi amelipwa vizuri.
Can I say something? Yeah. So I want to say something, and it's not particularly about the money, it's particularly about the relationship we have. It's particularly about how the brand represents me itself. Because I'm a woman, I stand for both the Gen Zs, Gen X, and the Millennials. Thank you.
Makofi tafadhali.
Thank you. Nafikiri ameshamaliza.
So there is just another question. The question has just two parts. How long mkataba?
The contract. Okay. I'm a brand ambassador, so I think it's, yeah. I wish for it to be a life deal, yeah. I want to represent ORA for as long as it is. Thank you.
She's going to represent ORA for as long as it takes. Thank you so much.
Kuna manager wa Prisi ameongozana naye, natamani aongee naye.
All right. From this point, I would like to introduce the manager of Priscilla to give us some remarks. She has come in from all the way from Nigeria, and she's going to give us some remarks. Karibu. Karibu sana.
Asante. Hello, everyone. It's amazing to be here. This is my very first time in Tanzania, and I'm telling Priscilla and Juma that I don't want to go back. That's just to tell you that I'm having an amazing time. Now, we are super excited. When we got the call about being the face and the ambassador, the queen of ORA, we were super excited about it. This is one of the deals that it's close to home.
We're happy, we're excited, and we're really happy about the way we've been embraced in Tanzania. Thank you so much, Ashanti. Now, this is a brand that resonates well with Priscilla's brand. Priscilla's brand is authentic, it's original, it's classy, and it represents a lot of women. ORA is eco-friendly, ORA is healthy, ORA is affordable, ORA has great quality. ORA and Priscilla match made in heaven. So we say thank you. Thank you for embracing us. Thank you for allowing Prissy represent the ORA brand, and we'll definitely not disappoint you. Thank you.